Tuna changamoto kubwa zaidi wakati tunapopoteza mzee. Ukibaki wewe mama, ukibaki kwa boma, unapata familia imekukataa, wengine wanaambiwa watoke waende, hakuna urithi wanapatiwa, mashamba wamama wajane wanapitia katika shida kabisa. Wamama wajane wengi hawana title deed ya mashamba mahali wanakaa. Karibu yani tuseme tu 3/4 ya wamama wajane wanapitia changamoto kali sana. Hakuna urithi wanarithi. Hata kama alikuwa na mali, bwana alikuwa na mali, wakati anakufa anaenda, mama mjane anabaki hana kitu. Watoto kusoma inakuwa ni ngumu. Mama mjane hana mtu anamtambua kwa familia, hana mtu anamtambua kwa kijiji, kwa sababu ni mama mjane. Akikosa hata chumvi, akienda kwa jirani kuomba chumvi kwa ule anaye bwana, wanasema si chumvi imemleta, amejua hii saa ndio bwana anga na kuanga amekuja, amemfuata.
Mama peke yao, hata wazee wanadhulumiwa, wazee wajane. In fact, tunataka tuangalie sana wale wazee ambao mabibi zao wanakufa, kwa sababu hao ndio wanaumia, wanakuwa na ile stigma. Hata kujiunga kwa group kama hii inakuwa ni shida. Sasa wakiwa na shida, hata kuongea inakuwa shida.
Hao wamama vikundi sita, kila kikundi iko na 30,000, wanafanya biashara yao, wako na makuku, wako na mang'ombe, wako na nguruwe, na tunashukuru kwa MCA kwa kazi anasaidia hao wamama. Na shida yenye tuko nayo, hizo pesa haiwatoshi, wanataka msaada pia serikali pia wa wenye wako na nguvu wasaidie wamama, watoto wao wasome, walime, wapate chakula.
Kuna wale ambao wananyeshewa na mvua, hawana nyumba, nimewajua. Kuna wale ambao mapato yao ni ya chini sana, na kuna wale wengine ni wagonjwa, hata leo hawako hapa kwa sababu ya ugonjwa, hawawezi kutembea, na kwa sababu ya kupata mapato hata matibabu hawawezi wakapata. Kuna wamama wale ambao hawajui hata serikali inapeana hiyo pesa. Wakati ambao wanatangaza hiyo pesa, wamama waende kujiandikisha, wengine hawapati habari, wanajiandikisha. So ndio sababu wanapata tu only 20%.
Wajane wetu hawapati hiyo pesa. Kama tuna wale ambao wanapata ni wachache sana, na ningeomba serikali ijali wajane waweze kupata hizo pesa ili waweze kusaidia watoto. Na nia yetu kuu ni kupata suluhisho la kudumu kwa wajane na kujidumu kiuchumi. Vile mwenzangu ameeleza, tumejaribu kupitia katika projects. Tuna projects ambayo hazisongi vizuri sana, kwa maana hatuna pesa ya kutosha kusimamisha hizo projects. Kwa hivyo ni ombi letu tu serikali itutambue, itusaidie.